Wewe Mwaimina,
Mbona niita jina langu hivyo?
Wewe ukiona mtu anakuita jina uhalisia au ulilopewa na wazazi ujue kuna shida. Nimefikiria tu kwanza mimi leo it's over. I'm done, I'm finished. Kila mtu afuate maisha yake. Nimeangalia mahusiano, sioni future. Ukipata mtu mwingine olewa, na mimi nikipata mtu mwingine it's okay.
Sawa.
Yaani sioni future kabisa, yani sioni. Sioni tukipata watoto eti wanaenda kusoma, eti wanaenda shule, eti wanapanda school. Sioni kila nikiangalia.
Hamna shida.
Fisa bilai. Acha nitapata mwingine nitaolewa.
Hey, usicheze na moyo wa mwanamke,
Nakutania wewe unaenda nakuta.
moyo wangu unaungua ndani. Niliona kama wapo wengi watanipenda, lakini sikujua thamani yako takuja kuikosa.
Mkewe, hii cheni uitunze, okay?
Okay.
Nimekununulia bei ghali, uitunze sawa?
Nyumba imekuwa kimya, kuna sauti yako. Nina hali na kuita usiku na mchana, zangu hazifiki ulipo mama. Nilicheza na penzi la kweli, sasa najuta, roho yangu ina amani.
Ona, umeona hiyo kidogo tu nimeweka check go.
Mwanamke ajaribiwie, mwanaume jifunze.
Maana unaonaje labda mshahara wako mwezi huu nipe nikutafutie odi ya mbili.
Mtafutie?
Odi ya mbili.
Yaani nikupe mshahara wangu betie.
Eh, tupate hela nyingi. Nakuwa nahakikisha nawalinda, nampa win au draw.
Hey.
20 million cash, send it to my ex. Mwambie move on, apunguze contact. Leo ni party after party, simu zenu sizitaki.
Wallahi kuoa raha, kuolewa ni furaha, sherehe hiyo ya harusi imeshatimia.
Tatu toka tumeachana, yani juzi kuwa jana yani.
Body pass before boarding. On behalf of Tanzania, we shall pass.
I'm so happy, I'm so happy, I'm so happy today. I'm so happy.
Hebu sikia. Hivi unakajua kale ka feeling una crush wako, yani una mtu fulani ambaye unampenda sana kutoka moyoni yani. Alafu umekaa zako ndani una habari, anakutumia ka message kwamba samani, nenda kasome Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 37. Unajua unasemaje huo? Ah, matokeo utakayoyapata kwenye hiyo Injili ni
I'm so happy, I'm so happy, I'm so happy today.
hasa. Nataka mtu atakayejua hii Injili nasemaje. Leo nataka niwafanyie mchongo mlipwe na Diamond. Yaani bana Lukuga.
Nani umesema injili ngapi ya ngapi?
Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 37.
Injili ya Yohana 6
Mstari wa 37. Atakayejua unasemaje?
Heri wenye moyo safi.
Sio hiyo.
Ni unajua namaliziaje?
Ehe, maliza.
Eh?
Maana utaona
I'm so happy, I'm so happy today.
Sasa watu Watakaopatia kwamba hii mstari unasemaje, hata watu wawili tu, Diamond atawapa laki laki. Hajanituma, ila mimi nilikuwa nawaombea. Diamond atawapa laki laki. Nishazoea kuona watu wakija wakasema wanataka hela pale, Diamond anasemaga mcheki Fumbwe. Sasa mimi si nikajiongeza nikamcheki Fumbwe kabla Diamond direct. Fumbwe akaniambia kamcheki Diamond kwanza.
Atawapa laki laki umesema?
Wawili tu, Diamond asiwape mashabiki.
Ah, Diamond hawezi kutoa. Ah, Simba
Where's Bella? Bring me to Julio.
hivi Simba alivitoa wapi hivi?
Hebu ngoja. Vitu vingine tuulizane tu kiuhalisia. Wewe Diamond hivi ulivitoa wapi?
Mara na Simba hizo Zombe alifanyaga nini sijui akamwambia wezo.
Hivi anavitoaga wapi? Haujui.
Casamigo. Biggie so Junior. Leo ni party after party. Party after party. Kula kunywa na kudansi. Kula kunywa na kudansi. 20 million cash. Send it to my ex. Mwambesha move on. Yes. Apunguze contacts. Leo ni party after party. Party after party. Simu zenu sizitaki.
Mna Diamond hivyo. Unatia huruma. Unatia huruma.
I used to have this one name, dating who? Now I've got many names. I've got even the fame they call
Tatupa hela.
Jamani, alafu Diamond watu wanajua tunashinda wote. Kwa hiyo hebu fanya kweli bana.
Jambo ambalo
Hebu mcheki Fumbwe. Steve, mcheki Fumbwe.
ngoja fungu hapo hela yako.
Mcheki Fumbwe Steve. Unajua timu yetu ya Tanzania Taifa Stars. Hivi unajua kuna namna wakifanya ni rahisi sana sisi kwa tunapata ushindi. Ni easy. Mimi kuja nafikiria kwa nini always sisi yani tunafungwa fungwa tu, yani kwa nini? Yaani imefikia stage tunagombania. Tunagombaniwa na wapinzani. Kwamba nacheza na nani? Wanacheza na Tanzania. Thank you. Mtu anatoa hadi sadaka kwa kupangiwa na sisi ya shukrani. Kuna namna ya kufanya ili timu yetu iwe inashinda, ni simple. Kitu cha kwanza, ruhusu hao wachezaji wa beti. Waruhusu. Sasa wanazuiaga sheria wachezaji kubeti, ruhusu wa beti. Kwa hiyo sheria nakaaje? Nakaa hivi. Wachezaji wote ambao watahusika kwenye game siku hiyo, kwanza kila mtu anatakiwa awe na milioni 5. Kila mtu awe na milioni 5, yaani kuanzia 3 mpaka 5. Lazima, sio ombi. Alafu ni sheria kila mchezaji aibetie timu Tanzania Taifa Stars. Yaani abeti na abeti kwamba anashinda. Wamwekee pale anashinda. Kila mtu anaweka stake yake ya milioni 5 kwa lazima. Alafu mnaambiwa oya, nendeni uwanjani mkagomboe hela yenu uone. Nendeni uwanjani mkagomboe hela yenu uone boli linalopigwa wanavyojitutumua. Uone watu wanavyojitutumua kudadadeki.